Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts, na utaratibu ni ule ule, tunakutana na mastaa tofauti tofauti, tunapiga nao stori nyingi kuhusiana na career zao, lakini kuhusiana na kazi ambazo wanazifanya. Leo nipo katika industry ya uchekeshaji Tanzania. Niko na jamaa mmoja hivi anafanya vizuri sana. Niko na Jaymondi, mmoja kati ya wachekeshaji wazuri sana kiasi ambacho ukipita katika Instagram yake, yani utakutana na vingi sana ambavyo lazima tu utacheka. Jaymondi, mambo vipi?
Kama kaa nape. Ilikuwa ni intro. Unajua mimi waga tuna intro zetu tu ambazo inabidi tuwe tofauti. Nape.
It's okay, sawa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika industry ya uchekeshaji Bongo. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unawakilisha vizuri hiyo industry. Sawa. Kuna sehemu nilisoma kidogo, kuna sehemu nilifanya mahojiano na nikasikia ulikuwa teacher bana. Kutoka teacher mpaka uchekeshaji, ilikuwaje?
Ni kama moment fulani hivi. Mimi sikujua kama inaweza ikawa ni kuja kuwa ni big deal kiasi hicho. Sikuwaza ni transmission kwamba inaweza kawa ni kwamba siku moja itakuja niulize kwamba ilikuwaje hapo. Ilikuwa tu ni katika kufuata kitu moyo unapenda. Unajua? Moyo ukishapenda bwana, yani mwili huwezi kujizuia. Ndio maana wanasemaga mapenzi ya upofu. No, ni moyo tu ambao unakuwa unakusukuma, ila wewe huna namna ya kufanya. Utafanyaje wakati ni moyo ushaamua? Sio unaelewa kitu kama hicho. Ualimu haikuwa dream. Naweza nikasema hivyo, haikuwa dream, ni katika hali fulani hivi ya kuendeleza taaluma, ni katika hali fulani ya kutafuta maisha, ni katika hali ya utafutaji, ndio maana nikapitia kule. Ila Mungu ana mipango yake. Sio unajua zile, Mungu ana mipango yake, na kutokana na kitu hichi nilikuwa nakipenda, alafu ilivyofika wakati wa mimi sasa kupata nafasi ya kuamua kitu gani nifanye, ndio ikatokea kwenye comedy huko.
Nani aligundua kipaji chako na ilikuwa mwaka gani?
Kipindi cha okay, comedy kuigiza ndio kule kule. Kulianza kuigiza kwanza, afu ndio kukaja comedy. Kuigiza bana, nilipataga nafasi chuo. Ile nimeingia chuo ile first year ile. Nikapataga nafasi ya kuwa mmoja wa watu ambao walikuwa wanabidi watoe igizo. Nikapata nafasi ya kuigiza pale. Sasa nimeigiza pale. Character ilikuwa ni ya kawaida tu. Sasa nilivyo perform watu walinicheka, afu walikuwa wanijui. Unajua zile ufahamike sana chuo, watu wakawa wamecheka nini. Ile nashuka stejini pale. Kuna brother mmoja akanifuata, alikuwa ni waziri wa habari na michezo, vitu kama hizo, sanaa nini, vitu kama hizo. So akanambia pale, dogo una bonge la kipaji, nilikuwa kidogo kidogo, una bonge kipaji cha kuigiza yani. Unaitwa, nikamwambia naitwa Raymond. Wewe ni kigozi kabisa wewe, mwanangu, kaza, kaza hicho kipaji chako ise. Sio jamaa kaona ni mimi kawaida tu. Ndio nikagundua, kumbe naweza ikawa na kitu hapa. Kwa hiyo sasa enzi hapo. Baada ya kumaliza chuo ndio nikaanza sasa kujiuliza namna gani nakiendeleza hichi kipaji cha kuigiza. Maana before hapo nilikuwa na dance. Nilikuwa na dance, sasa nimeona nikaangalia industry ya dancing Tanzania itakuwa maarufu lini, afu the way nitapata mkwanja nitapata vipi, sikulizika nao sana, ila ndio kipaji changu nafanyaje. So nilipopata hicho kitu kama naweza kaigiza, ndio nikaanza sasa hapo kufikiria kuigiza, na ndio comedy ikaja huko sasa.
Kuna vijana wengi sana sasa hivi una wa inspire na wanakuangalia, sababu sasa hivi umekuwa mtu mkubwa katika industry ya uchekeshaji. Kwa hiyo kuna vijana wanakuangalia sasa hivi kwa ajili ya kujifunza kupitia wewe. Lakini miongoni mwa vijana ambao wanakuangalia na kukufuatilia, wako vijana ambao wanaamini pengine je, imefika tu hapo kwa urahisi. Yaani imekuwa tu kama zari ikafika tu hapo. Umeelewa eh? Tuambie changamoto ulizozipitia, hustles, ugumu uliopitia, matatizo uliyopitia wakati una hustle kutafuta kuwa wewe leo huyu.
Unajua kipindi kile by the way mpaka sasa hivi na hustle kufikia sehemu fulani ambayo na mimi yani kuna muda nikikaa hivi naona yani I see, yani bado kinoma, yani hivi, yani naona kabisa nipo kwenye rank fulani hivi, yani 1 afu 0. Unajua zile bado yani na hamu ya kufikia sehemu fulani, ila nikiangalia safari yangu nilipotoka, nikikumbuka kipindi kile sasa ile safari naianza sasa hivi naona man, that's hustling. Yani nikiangalia hivi nikirudi kwenye zile post zangu zilizoshuka chini, sema yeah, that's hustling. Yes, mimi nimehustle. Ila kipindi kile naipitia nilikuwa ni kama ninaishi, ndio sawa na wewe, ni sawa na wewe ambavyo Ukapata mpenzi mpya sasa hivi. Sawa, pata mpenzi mpya sasa hivi, mkaanza kuendeleza hapa maisha. Leo mmekosana, kesho mjakosana, kesho kutwa mna furaha. Yale huwezi ukasema kwamba bana mimi nahangaika kutafuta mapenzi. Yanakuwa ni maisha tu ya kawaida, si ndivyo? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilipitia mimi ni kwa sababu kile kitu nilikuwa nakipenda, yani hichi kitu nilikuwa nakipenda naifanya kwa moyo. That's why nikawa naona ni kama ni maisha ya kila siku. Ila nikisema nifikirie situation ni ambazo zilikuwa ni zinanivunja moyo, sasa ni nyingi sana. Yaani nguzo ni kupenda kwanza unachokifanya. Isi itavunja mambo yote hayo, si utawaza si bana hapa nabaniwa, utawaza kwamba hii ni hapa nafanya watu hawatacheka, hutawaza kwamba bana hapa nafanya naumia, nakosa vifaa, hutaviwaza vyovyote kwa sababu hichi kitu unakifanyaje? Unakipenda. Mimi nimekuja ise, nimekuja hapa Dar, geto langu la kwanza lilikuwa Manzese pa. Nimekuja na la chini. Ila nilikuwa naona fresh kwa sababu yes, I can make videos, watu wanaweza kucheka nini, maisha yanaendelea, napata mkwanja kidogo nini hapa tu 30,000 20,000, maisha yanaendelea. Sasa nikikumbuka, that's hustling. So umeelewa? Kwa hustle ninaikumbuka ni baada tu ya kuvuka kipindi fulani, ila nilivyokuwa naishi mpaka sasa hivi watu wanaona yes, this guy is hustling. Ila sasa hivi mimi naishi yale maisha ambayo inabidi niishi, ambayo inabidi nifanye kazi zangu za comedy, ambayo inabidi nifanye kazi za watu, nimeshaajiriwa tayari na makampuni, inabidi nitimize zile kazi. So hivi ninavyofanya mimi kuchekesha watu sipendi kama ni kazi. Na enjoy sometimes, na miss zile comments, na miss zile ai sio jamaa utasemaje, vitu kama hivyo. Kwa naweza nikasema ni kwa sababu nimefuata kile kitu ambacho nimekipenda, ndio maana sioni kama ni hustling hivyo. So kama mplani kufanya kitu chochote kile, sio lazima comedy, muziki, si unafanya kazi benki, si ni wapi, hakikisha ni ndoto. I say utaenjoy kichizi.
Kuna muda uliwahi kukata tamaa?
Yes. Yeah.
Sababu ilikuwa nini?
Sababu ilikuwa nilikosaga hela ya kula. Unajua mimi nimefika Dar, watu wajui. Nilifika Dar, wazazi wangu hawakupenda mimi nifike Dar. Yaani ilikuwa ni zari. Mdogo wangu alikuwa ameapply vyuo. Yaani kipindi mimi nimemaliza chuo, mdogo wangu alikuwa ameapply vyuo. Bahati nzuri au bahati mbaya, ndio hicho kipindi ambacho mimi nagombana na mama kwamba mama, mimi inabidi niende Dar, mama inabidi mimi nifanye comedy, mama inabidi mimi nishikilie ndoto yangu, mimi ndio kitu ambacho nakipenda. Nilikuwa bado na mvutano kidogo fulani hivi. Unajua zile. Baada ya kukubali mimi kufanya comedy kwa shingo upande, likawa nibaki swala moja tu la mimi kufika Dar. Mama naomba nikafike Dar. Mama naomba, wezi. Sasa ikatokea bahati tu pap, mdogo wangu akapata chuo nani hapo Mwalimu Nyerere, kile cha kile, kule nani feri kule. Kuangalia pale nyumbani wote wana kazi. Kijana ambaye kidogo mjanja naweza kapeleka mtoto shule, ni mimi nimebaki. Yaani hana namna. Kwa akakosa namna mzee, siku mbili nyingi tiketi ndani, nikasema mimi kitoa mguu hapa sirudi. Kwa hiyo nilipokuja huku pap, mama ananipigia simu ananiambia najua tu sidhani kama watarudi. Mama yani huku sidhani. Yeah, nilipofika huku ni kama mimi sirudi. By the way alini support. Kuna baadhi ya kodi zile kipindi cha mwanzo alinisaidia mama, ila godoro alinisaidia. Yeah. Ikawa hivyo.
Kwa mama ana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio yako.
Yeah. Yes. Sure. Yani sure ana mchango mkubwa sana. Nilikosaga hela. Ulikuwa umeuliza swali kwa nini la kukata tamaa. Yes, nilikosa hela nikaanza kuwaza, nyumbani niondokaje? Ila nyumbani mimi sitaishi maisha mazuri tu. Mimi na shida gani nyumbani? Kwani sirudi tu nyumbani? Nikata kabisa tamaa, yani ujue zile mtu nampigie, yani shailishe bwana tutafanya siku nyingine. Alafu ndio una hela ya kula. Vitu kama hivyo, nalala njaa, kesho unaamka papa, 5,000 umepata, vitu kama hizo. Yeah. Yafika time nakata tamaa, kwa nini niliamua hivi, kwa nini nifanye hivi, ila ni kwa sababu kitu nakipenda, unaendelea.
Mafanikio ya kwanza kwa mtu kama wewe ambaye sanaa yake inahitaji kufika kwa watu wengi, cha kwanza huwaga ni kujulikana. Hayo ni mafanikio. Mafanikio gani mengine ambayo unayo mbali na kujulikana?
I make money. I make my own money. Yes, ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana kwa muda mrefu. Sababu maisha yangu mimi mengi sana nimeishi shuleni. Shuleni unakuwa unategemea tu hela ya mzazi. Unajua zile unatulia zako tu na ni bora chuo, ila chuo unaweza kufanya mambo mengine, ila si kwa ni olevo unabanwa nini, hamna kutoka nje ya shule, hamna kufanyaje. Kwa income kubwa nilikuwa nategemea kutoka kwa mzazi. Mwisho wa mwezi akutumia 20,000 ndio uibane ile ule. Baada ya hapo nikaenda chuo vile vile mimi nimesoma chuo cha ualimu. Chuo cha ualimu unabanwa vile. Unajua wanabanwaga ni kama nani yani. Ni kama sekondari.
Ni yani sio vibaya, ni katika kuweka tu maadili fulani hivi, kwa sababu wale watu wamekaa kwenye kitu ambacho ni sensitive sana. Elimu, ujue wanaenda kufundisha watoto. Kwa hiyo lazima waweke kwenye maadili fulani hivi. Kwa hiyo nimeishi katika mazingira hayo kutegemea tu hela ya mzazi. Baada ya pale ndio man, lazima nitafute hela yangu mimi mwenyewe. So mafanikio makubwa ambayo nimepata, yeah, hiyo kujulikana, I make my own money, na yes, biashara zangu mwenyewe, vitu kama hivyo.
Una biashara eh?
Yes, yeah.
Biashara ipi?
Ndogo ndogo tu. Yaani kama Bakhresa vile, pau, ukwaju, vikaranga karanga, si kiunga kidogo, mandazi, yani yeah, na biashara yangu tu ndogo ambayo inaniingizia tu pesa. Yaani unajua kijana lazima uchakarike kidogo. Unajua zile, huwezi kuwa na kitu kimoja tu. Yote ni kwa sababu tu ya comedy.
Nafikiri pia ni vizuri pia ukatuambia ni biashara gani, kwa sababu pengine watu wanakutana na product zako mtaani afu hawajui kama ni zako. Wakijua ni zako, wisi watakusupport sana.
Ah, no, ibaki tu hivyo. Unajua itafika hicho kipindi cha mimi kuweza kuambia ni biashara gani, ila kwa nini sisemi? Watu wengi huwa wanakosea. Niliwaza tu mimi mwenyewe, sikuwa sikushauriwa na mtu. Sasa hivi I have to learn business. Lazima nijifunze. Mimi bahati mbaya siku, kama nilivyokuambia, maisha yangu mengi nimeishi shuleni. Kwa hiyo sikukaa mtaani kuanza kuangalia biashara iko vipi. Hivi biashara ukifail inakuwaje? So kitu ambacho nimeamua ni kuanza biashara ni kama mtu wa kawaida yoyote ambaye anaweza akaanza biashara, ajue magumu ya biashara, ajue urahisi wa biashara utakuwa vipi. Kwa hiyo nataka niwe katika standard fulani hivi na nimetulia ni kwa biashara yangu, then baada ya hapo ndio naweza nikashirikisha sasa brand yangu ya Jaymondi kama Jaymondi. Jaymondi pia ni biashara nyingine ambayo haihusiani kabisa na vile vitu vingine. Unajua zile. Kwa nitakavyoona imekaa kwenye standard ya hivi vitu kuja kuungana Jaymondi na biashara, yes, taviacha viende pamoja. Naweza nikaviunganisha afu kimoja kikamshusha mwenzie. Kama nilivyokuambia, kama Bakhresa tu pap kakitumbua kidogo pap. Si, nikisema yani kuna biashara ambazo nikipeleka kwa Jaymondi naweza kumshusha Jaymondi au ikampandisha. Hii Jaymondi nikamleta huku naweza kumshusha mwenzie. Kwa nataka kutafuta standard fulani hivi viweze kwenda pamoja vyote.
Ah, okay, it's okay, sawa. Tanzania kuna wachekeshaji wengi sana ambao wanafanya kazi kama wewe na kila mmoja anafanya vizuri kwa nafasi yake. Lakini ni wachekeshaji wachache sana ambao wanapata deals za kufanya matangazo na makampuni makubwa. Wewe ni miongoni mwa wachache ambao unapata deals za kufanya na matangazo makubwa, makampuni makubwa, sawa eh? Ukiongea na wale wengine, wachekeshaji wengine ambao hawapati hizo deals, wanasema kwamba wakina Jay bana wale wana connection bana. Nataka uniambie kuna connection kwenye kupata deals za matangazo makubwa?
Sidhani kama kuna connection. Yeah, connection pia inahitajika, ila kikubwa ambacho mimi naonaga ni silaha. Kazi. Yaani kazi yako ndio itakupa connection. Sio elewa. The way una engage na watu wako ndio, yani mfanyabiashara yeye mwenyewe, kampuni kama kampuni inatafuta mtu ambaye itauza bidhaa yake. Si ndivyo? Kwa obvious ukifanya kazi nzuri watakufuata tu. Lazima ni. Tukija kwenye connection, ndio tunakuja kwenye swala moja la nidhamu. Umeona discipline katika kazi. Watu wengi sasa ni madili watu hawapati. Madili wanapata, sema tu ile discipline ya ujue mfanyabiashara anapokuja kwenye mtu, mfano kampuni imekuja kwenye page yangu, nataka ifanye kazi na mimi. Lazima iangalie background ya mimi ninavyofanyaga matangazo, nafanyaje matangazo. Sio leo akipita pale akaangalia, oh, Jaymondi alifanya, kumbe Jaymondi alifanya hiki. Alikifanyaje? Kime tangu ameanza mpaka alipofika amefanya impact ya kiasi gani? Namhitaji. Sasa mtu akiingia kwenye page yako au akataka profile yako, amefanya kampuni gani? Akaja kaangalia akaona tangu ulivyoanza kufanya hiyo kampuni mpaka ulipofikia hamna chochote ambacho kijani, anakata kona. So umeelewa? Kwa discipline katika kazi, kuheshimu vile vile kila ambaye unakutana naye. Mimi sinaongea nawe hapa. Sio namba yangu. Nikitoka hii interview karuka huko, yeah, this guy is smart. Kumbe jamaa anaweza kufanya akatangazia biashara yangu. Hebu ngoja nimtafute. Kutafutia wewe pa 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 bwana, connection, that's connection. So unafanya comedy alafu unajifungia tu ndani. So ni lazima kujuana na watu. Ndio mfumo wa kikapitalisti tunasema, wazungu wanasema. Ndio mfumo wa sasa hivi jinsi ulivyo. Connect with people. So unaelewa. Mimi hapa sasa hivi sisemi kama na connection na watu wengi sana, ila nashukuru tu Mungu kazi yangu Kazi yangu ni kazi ambayo kama ulivyosema, ni kazi ambayo inanikutanisha na watu wengi sana. Yes, ikutanisha na watu wengi sana. Watu wengi hao kwenye watu 200,000. Siwezi nikakosa wanne ambao watanipa mimi laki mbili mbili au laki moja moja au hata 20,000 basi. So umeelewa? So connect with people. Na connect vipi? Do your work. Yeah.